Akaniangalia hivyo akaniuliza, je, umetobolewa? Nikamwambia je, sababu huko mi kila kitu ulikuwa tu unaitikia. Si majamaa amekuja hivi wananigonga hivi. Wananigonga hivi na nimejipaka sabuni. Sasa nimeinamilia hivi ati nijipanguze. Mwingine anakuja amenipiga hivi kofi. Amenipiga huku nyuma kofi hivi. Ta, ta. Mimi pale nikaoga vizuri na nikamaliza wakinipigaga. Ile wakati wa kuvaa nguo, hawa wafungwa wakaanza kunishika. Nimeanza kupiga nduru. Wameniambia je, wewe tutakuua. Wacha tukutobo kama unataka kukaa huku jela na amani. Alikuwa ngapi? Watatu. Si wawili wamenishika, mmoja amenishika hivi kichwa, nimepigishwa magoti. Huyu mmoja sababu nilikuwa na sabuni huku nyuma, ameanza kunipiga, kunipiga, kunipiga. Mimi nasikia uchungu na nasikia uchungu kabisa, napiga nduru, napiga nduru. Na unaona bado sijapona. Napiga nduru, napiga nduru.
Hello beautiful viewers, how are you doing? My name is Zadok Thomas and I want to welcome you back to another episode right now, right here on Pashwa TV. If you're joining us, thank you so much for joining. Click that subscribe button right away and also turn on the notification bell icon to ensure that you be the first one to get notified once we upload videos right here on Pashwa TV. Now leo tumekuja maeneo ya Naivasha ambayo iko kwenye Nakuru County na tumemkuta bro hapa ambaye ana story ambayo angetaka kushare nasi. Hii story ningependa tu uweze kuitazama kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu huenda ina mafunzo kadha wa kadha ambayo unaweza ukajifunza. Karibu sana bro kwenye episode ya leo Pashwa TV.
Asante. Kwa majina naitwa Joseph Kinyua. Nina umri wa miaka 22.
Okay.
Kwetu tuko watoto watatu plus mama tunakuja wanne. Mi sina baba, mama ndio baba na ndio mama.
Ulelewa na single mother?
Single mother. Mi nikuwa mtoto, nimepitia shida mingi sana. Kwa kuwa mzazi wangu hakuwa na hela, tulikuwa na shida, anang'ang'ana na sisi. So siku moja alituacha kwa nyumba, akatufungia. Kutufungia, akaacha kama ametuambia je, ameenda job.
Aha.
Sisi sababu alikuwa ametuachia chakula na tulikuwa tunapenda kusikiza redio, tukakubali tukiwa mimi na madada zangu, tukafungiwa.
Aha.
Kufungiwa siku ya kwanza ikaisha, hii siku ya pili, yani unasikia kuenda choo, mlango imefungwa, unashindwa utajisaidia wapi. Inabidi tu tumejisaidia wapi? Kwa nyumba ndani. So tulikaa siku tatu kwa nyumba ndani kabla mama hajakuja. So kuna neighbor yetu alikuwa anakaa next nyuma. So alikuwa anasikia watoto sister zangu wakilia, sababu mimi nilikuwa mwanaume, mimi sikuwa nalia, nilikuwa nawaambia tuvumilie hadi mama akuje.
Kuje.
But hizi siku tatu mama akakuja. So tulikuwa tunachungulia kwa dirisha ndio tuone tu mtu yoyote akipita atufungulie. So kulikuja mama moja ambaye anaitwa Monica Nyambula. Huyu Monica alikuja akatuuliza, mko na siku tatu kwa nyumba, mama yenu alienda wapi? Sisi tukamwambia je, alienda kazi.
Huyu Monica ni jirani.
Jirani akatuambia kaa tuko na ufunguo atufungulie. Tukamwambia je, hatuna ufunguo. So alisema je, haezi bomoa kama mwenyewe hajakuja. Akatuuliza je, mumekula? Kwa kuwa sisi hatukuwa tumekula, tukamwambia hatujakula. Ikabidi ameenda amekuja na mlalo, chakula ambayo imelala, akakuja nayo Akatupatia hapo kwa dirisha, akatupatishia hapo kwa dirisha kama ameweka wapi? Kwa karatasi. Akatupitishia hapo. Sisi tukatulia tu huko kwa nyumba, tukatulia. Siku ya nne, anakuja anauliza, mama yenu bado hajakuja? Tunamwambia aje? Hajakuja bado. Akaona tunaumia, tunaumia. So ilibidi amevunja mlango. Na vile alivunja mlango, vile alitukuta yani tukua kunanuka vibaya kwa nyumba. Kwa kuwa tulikuwa tunajisaidia wapi?
Choo iko hapo.
Choo huko tu kwa nyumba ndani, tunakuni huko. So tukafunguliwa, huyo mama akaosha huko, akaanza kututengeneza, akatuosha. So si tukitarajia my mama atakuja, hakukuja. Na hiyo siku I was 15 years. Hakukuja. Tukatulia, wiki ikaisha, hajakuja. Mwezi imeisha bado, huyu mama ni yeye sahi. Tunakaa kwetu, lakini huyu mama anakuja daily, daily kutuangalia. So mi niliamua niende nikatafute mama yangu. Na nilipoenda kumtafuta, sikumpata.
Mlivunja mlango sasa.
Neighbor alikuja na neighbors wakavunja mlango na ndio wakaingia, wakatukuta vile yani tuko wachafu, watoto wamekojoa kwa kitanda hadi kunatoka nini magunyu, kaizi za choo zinabaki kwa mattress. Akachoma hiyo mattress, akatuletea mattress ingine ile alikuwa ametumia, ilikuwaga ya wageni. Saa alikuwa anatuambia tulale hapo, tukisikia njaa tunaenda wapi? Tunaenda kwake, tunakula, tunarudi wapi? Nyumbani. So mi nilikuwa navumilia na sister zangu kwa kuwa my mom ni yule mtu alikuwa anachota maji. Sasa tulikuwa na maji nyingi. So mi nilikuwa sister zangu wakiharibikiwa, mi nawachukua, mi nawaosha, mi nawaosha. So nilikuja nikaona tunaumia, tunaumia sana na huyu mama anatusaidia. Nikaamua nitoke. So nilipotoka huko, niliacha sister zangu na huyo mama. Nikaamua kuenda kazi ya samaki. Samaki sababu ilikuwa free na vijana wenzangu walikuwa wanaenda wapi? Wanaenda huko. So nilikuwa natega, natega, nakimbishwa na mapolisi, tunapotea, tunajificha, tunakosa kuenda leo tunaenda
Kwa mnateka kwa lake.
lake, tunatega samaki tumbiririki. So tukitega, nilikuwa bado natafuta kazi, natafuta kazi. Na nilikuwa na my best friend alikuwa anaitwa Kuche, ndio tulikuwa tunatega na yeye. Saa Kuche akaniambia je, Jos, bado mama yenu hajairudi? Nikamwambia hajairudi. So unaona sister zangu yani hadi tumekosa kuenda shule, hatuendi shule. Masista zangu wako huko. Mi natega samaki, nikipata 100 napeleka wapi chuani kwa madam, halafu nabaki na chwani naeka mfuko. So siku moja huyu beshte yangu aliniambia twende kwao Thika, na tukaenda. Kuenda tuliendaga mguu na tulitumia siku 2 sababu tulikuwa tunaenda transit ikipita tunadandia. Ikifika pale kwa mapolisi, tukiona imefika pale kwa mapolisi tunaruka. So tukafika huko. Kufika huko tukakuta shosho yake. Shosho yake ni alikuwa anakaa kwa hiyo boma akiwa peke yake. So tukatulia huko siku ya kwanza, siku ya pili, tukipiga piga huko raundi. Mama moja, nikapatana na mama moja barabara, akaniuliza aje, we ni mgeni huku na sijai kuona. Sasa alikuwa amepanda mananasi, mimi nilikuwa nataka kwenda kuiba mananasi tukule, sababu sikuwahi kula mananasi. Nilikuwa nimeona mananasi kuwa kitu mpya kwangu sababu sikuwahi iona. Mi nikamwambia aje, sisi tumekuja na tulikuja kutembea. So alikuwa anajua huyu kijana mmoja. Si akapita mbele, Mimi nikaingia kwa shamba nikavunja kimananasi, tukaenda nikaenda tukajificha, na nilikuwa na panga. So huyu kijana akanionyesha vile mananasi inatoleagwo. Sasa mimi yangu nilikuwa nashika hivi nakuta kaa nimekikata hivi nusu inatoka ikuwa na maganda na kula hadi maganda. So huyu vile tulipoendelea kukaa huko, mama mmoja aliniambia kaa naeza hitaji kazi. Nikamwambia aje kwa kuwa sababu nimeacha sister zangu kwa shida. Nikasema aje, I'm ready, kazi yote mi naeza fanya.
Naweza fanya.
Akaniuliza aje, unaweza chunga boma? Boma. Mi nikamwambia aje, naeza chunga boma.
Okay.
Akaniambia aje, after 2 weeks ukuje ndio nikuunganishe na mwenye wapi, mwenye hiyo boma akupee kazi. Saa mi nikamwambia haina mambo. Sasa si tukuwa pale tulikuwa tunaenda tunalima, tunapata kasoo ama 200, kasoo 200. Tunalima, tunapelekea shosh kasoo.
Aha.
Tunabaki sababu huyu ako na 200 na mimi niko na 200, tukitoa 50-50, kila mtu anabaki na pesa ngapi? 150, 150, 150. Si tumetulia, tumetulia, wiki mbili imeisha, nimekuta ule mama tukuwa na kijana. Kufika kule, huyu mama akasema aje, alikuwa anahitaji mtu mmoja wa kazi. Kamwambia, hatuwezi angukia tukiwa sisi wote wawili. Kasema tuendeni tuongee na yeye, muone kama mtaangukia. Tukaenda tukakuta hiyo boma. Huyu mama alikuwa na ng'ombe 7 na alikuwa na mtoto mmoja na alikuwa shosho wa miaka 60. So tukamwambia, mimi akaniuliza kama nitaezana na kazi. Vile tulipofika akaniuliza kama naeza kazi. Akaniambia watu wa huku, yeye hawezi pea watu wa huku kazi kwa kuwa watu wa huku wanaporaga.
Aha.
So sababu mimi nimetoka area ingine, mimi atanipea kazi. Nikamwambia na niko na beshte yangu hapa. Akasema aje, saa kama mnataka kufanya kazi mkiwa wawili, nitawapeaga mwisho wa mwezi elfu ngapi? 3,000.
Kila mtu
Kila mtu. Zote zinakuja pesa ngapi?
6,000.
6,000. So huyu madam akatuambia aje, kama tuko na manguo zetu tukuje nazo ili tuanze kazi hiyo siku. Na tukaenda hiyo tu siku tukaanza kazi, akatupanga. Saa pale alitupanga, nyumba ile alikuwa ametupea sisi tulale kulikuwa kwa chakula ya ng'ombe, pale nyasi inaekwa hizo chakula za ng'ombe. Sasa tulikuwa tu tunapewa blanketi tunalala wapi? Juu ya hizo nyasi. So tukaanza kufanya kazi, tunaambiwa tutarudi kuchunga ng'ombe pamoja na kufagia. Mmoja akienda kuchunga, mwingine anafagia wapi? Kwa ng'ombe. So mi nilikuwa naenda nachunga, beshte yangu anafagia kwa ng'ombe. So tukienda kukamua, siku moja huyu mama akakuja akanikuta pale nikichunga. Akaniuliza aje, na rafiki yako alikuwa anaitwa Kuche, na rafiki yako ako wapi? Sababu simuoni kwa boma. Mi nikamwambia aje, nilimwacha akifagia wapi? Huko kwa ng'ombe. Akaniambia aje, twende tumuangalie. Kuenda nikakuta yuko huko kwa ng'ombe. Nikasema acha niende nimwangalie wapi? Huko pale tulikuwa tunalala. Nikampata amelala. Kufika pale amelala, amekula molasses. Molasses amekula hadi amelala tumbo iko hivi. Amekula molasses yani kaa asali. Yani amelala pale tu ni kuramba tu, kuramba. Akasema hapana, yeye hakuandika watu wakule vitu za ng'ombe, aliandika tufanye nini? Tufanye kazi. So akasema aje, hiyo tu hiyo masaa, huyu kijana aende ampee kazi. Na akasema kaa tutaweza kuenda sisi wote wawili tuende. Lakini mimi vile yani nilikuwa nakaa hivi nikifikiria madada zangu, nikasema aje, wacha mimi ning'ang'ane Hata kama ni hiyo 3,000, wacha ning'ang'ane. Huyu kijana akajaribu kusikiza huyu madam akakataa, akakataa, akakataa kumrudisha kazi, akamwambia je, itabidi umeenda. So huyu beshte akaenda. Si tumeachwa mimi, mama na mtoto mmoja wake. Mi niko pale, mi nafanya kazi zote, nafagia huko kwa ng'ombe, naenda nachunga mbuzi na madakika tu. Najua nikiamka asubuhi nastahili nikamue na nastahili nifagie kwa ng'ombe. Ikifika saa 3 nikuwe nimefungulia ng'ombe niende nikachunge. So huyu madam alikuwa anashinda sana sababu tulikuwa tunaiba maziwa kila siku, maziwa kikombe. Tukienda kuuzia huyu mtu wa maziwa, tunaenda tunapeleka maziwa ingine wapi? Kwa duka. Saa alikuwa anakaa sana akiniangalia nisiibe nini?
Maziwa.
Nisiibe maziwa. Huyu madam akaniambia je, Jose, nitakuongezea mshahara na wewe ufanye
Moja.
kitu moja. Akaniambia mzee wake aliendaga majuu na hajairudi. So anataka mimi nikuwe
Mwenye boma.
mwenye boma. So mimi sikuelewa ati kukuwa mwenye boma ni kukuwa kiaje. Saa mimi na kiherehere yangu
Kakubali.
nikakubali. Siku ya kwanza ikaisha, siku ya pili akakuja. Akanikuta sasa ndio nakamua, akaniuliza aje, na leo kumeenda aje ukaamka mapema? By 6 nilikuwa naamka nakuwa nimekamua ng'ombe, by saa 1 maziwa iko tayari. Nikupeleka pale mtu wa maziwa akamu. Nikamwambia aje, akaniambia aje wachana na maziwa, wewe twende hivi kwa nyumba. Kufika pale kwa nyumba, mkate, nikakuta mkate pale hivyo nikaa kulikuwa na mgeni anakuja. So yule mgeni ilikuwa ni mimi, sikuwa najua ni mimi. Saa nikafika pale akanikaribisha tu kwa nyumba yake vizuri, akaniambia je, keti hapa. Akaenda akakuja na chai, akakuja na vikombe mbili yake na yangu. Akaniekea chai na akaweka yake. Yeye kuna kiti ilikuwa moja ya mzee wake na haingeikaliwa na mtu. So akaniambia aje, kuja ukalie wapi?
Hiyo kiti.
Ukalie hii kiti. Na sisi alikuwa anatukanya akituambia aje, asiwahi pata mtu akuwa ameingia kwa hiyo nyumba yake ama akuwa amekalia nini. So mimi nikaenda nikakalia kwa hiyo kiti. Akaniletea hapo chai na mkate amepaka jam. Mi si nimeanza kukula. Huyu madam akakuja kwa kiti hapa nyuma. Akaanza kunishikashika hivi, kunishikashika huku. Mi namwambia je, niache, we niache. Alafu naona sababu niko kwake, wacha nitii vile anafaa.
Fine.
Mimi tu niko pale tu nikukunywa tu chai akinishikashikaga huku. Sasa ilifika pahali akakaa kaa anataka kunikiss. Mi nikamsukuma. Akaanza kusema aje, nini mbaya, nini mbaya, tulikuwa tumeongea aje. Mi nikamwambia, mi nilikuwa nimeitikia lakini mi sikuwa nimeitikia ati tushiriki na yeye pahali popote. Mi nilikuwa kazi yangu tu na niangalie boma. Akasema si hivyo kukuwa mwenye boma, ni wewe unakuwa mwenye boma na kila kitu. Sasa wewe ni wewe mzee kwa hii nyumba. Nimeshindwa nimegeuka aje nimekuwa mwenye nyumba. Na saa hizo niko na 16 years. Nimekuwa aje mwenye nyumba. Mi nikapotea nikaenda huko kwa room ile alikuwa ametupatia. Nikaenda huko, nikaenda hapo nikaanza kulia, nikaanza kulia. Akakuja akaniuliza ni mbaya, ni mbaya. Yaani najaribu kukusaidia na unaona husaidiki, unakataa kusaidika. Nikamwambia hapana, hapana. Akaniambia aje basi mimi nakuongezea mshahara. Ikakuja pesa ngapi? Sababu alikuwa ameniongezea ngiri moja kwa ile 3,000, ikakuwa 4,000, akaniongezea tena
Moja.
1,000.
Mi kuona imekuwa 5,000, nikuwa tu nasikia 5,000, sikuwahi shika 5,000 hivi. Kwanza akaniguzishaga pesa ngapi? Kisti tatu. Mimi mara hiyo hiyo machozi ikaisha. Mimi nikasema acha kukue vile kutaku. So mimi yule madam ikafika usiku akaniambia leo itabadilishwa kwa kulala, nitalala kwake kwa nyumba.
Kwake.
So mimi nikifikiria ati anakuwa na nyumba ya wageni ya mtu kulala. Mimi tulikula poa kufika masaa ya saa 4, saa 5, saa zile mtoto ashalala, akaniambia je, twende nikuoneshe pale utara. Tukaingia ndani, akasukuma mlango, akaniambia utalala wapi? Kwa hii kitanda huku ndio sasa kutakuwa kwako. Huyu shosh akasema acha change nguo. Akaenda akachange, akakuja na ka night dress. Sasa kulikuwa na longi ile mzee wake alikuwa anavaa, ilikuwa na cartoons. Sasa nikaa night dress. Akakuja akaniambia je, sasa wewe ukilala utavaaga nini hii longi?
Hiyo longi sasa.
Mimi nikamwambia ina mambo, nikavaa nikajiwekelea. Ikafika saa 6 za usiku. So nikuwa nimelala, huyu shosh ilimkuta juu yangu, juu yangu, unaona? Sasa hii ni night dress ameinua hivi, ako juu yangu na saizi hajanitoa longi. Sasa anajaribu kunitoa longi. Kufungua hivi macho akanishuka hivi.
Usipige kelele.
Nisipige kelele. Akaniambia shh, mimi nikanyama. So huyu shosh alinitoa akaingia hapa ndani, akatoa shughuli yangu hii ya kukojoa. Akaanza kunishikashika hivi. Mi pale niko na uoga nashindwa huyu shosh. Dadake. Ameanza kunishikashika. Mimi sikukataa,
Ukacooperate tu.
nikacooperate. Huyu shosh nikagonga siku ya kwanza, sababu sikuwa hii, yani vile nilijikuta ndani, nilijikuta yani ninagonga tu kuko. Siku ikaisha, mi nikavumilia, nikavumilia. Wiki 2 kuisha, tukishiriki na yeye, siku moja nikasema, nikakazwa na makojo. Nikaenda ati kukojoa, nikasikia chungu, uchungu. Nikasema aje, ai, na hii uchungu inatokea wapi? Yani hadi nashindwa, yani kurusha hivi makojo inakataa kurusha. Mi sikuambia huyu shosh. Mi nikatulia tu, nikatulia, bado nilikuwa nalala huko kwake. Nikatulia. Sa ikipita siku 3, wakati ambapo nilienda tena kukojoa, nilikuwa na ile maumivu. Nakojoa nakuta nakojoa makamasi, nashindwa kunaenda aje? Mimi nikasema aje, wacha niende hospitali. Nikaulizwa, uko na bibi? Naona niko saa hizo 16, uko na bibi? Nikasema sina, sina. Akaniambia aje, na hii huwezi gonjeka hivi bila kukosa, kuna pahali ulishiriki nini ngono. Akaniambia aje, enda ukuje na mwenye tulilala na yeye ndio hadi yeye aangaliwe.
Mwenye mlala
So mi nilikuwa na ile uoga ya kukuta shosh, nimwambie aje shosh, mi nimegonjeka, inahitajikana twende wapi?
mpimo wote.
Twende tupimwe sisi wote. So mi nilienda pale hivo nikifagia huko kwa ng'ombe, yani siwezi shikanisha mguu, inabidi yani nimevaa kilongi kibagi, kilongi yani palikaa hapa inafika hapa kwa magoti.
Hata boxers sasa huwezi vaa.
Boxer yani sikuwahi vaa boxer, sababu yani ukivaa hivi boxer ikuguze hivi unasikia hapana, hapana. So mi nilikaa Hiyo siku nikifagia, huyu shosha akakuja akaniuliza, bado unafagia eh? Nikakaa hivi nikafikiria nimwambie, nikaona hakuna haja nimwambie. So mi huyu daktari akaniambia aje, alikuwa amenipea namba yake. Akaniambia kaa huyu madam hataweza kukuja, itabidi nimekuja wapi? Hadi nyumbani.
Mhm.
So mi nilimwambia, nikampigia simu, nikamwambia aje, mi nishindwe kumwambia, maybe wewe ukuje. So alipofika huyu daktari, alishtuka kuona ati mwenye ninamuonesha ni shosh. Akashtuka. Huyu shosh akasema aje itabidi tukuje tuongee tukiwa sisi wote watatu, daktari, mimi na shosh. So akaleta kiti shosh, daktari akaekewa chai, mimi nikaekewa chai, shosh akaeka chai yake. Shosh akaulizwa je, huyu ni nani kwako? Shosh hakusema ati mimi ni mwenye nyumba, alisema mimi ni mfanyikazi. Na akaulizwa nimefanya huko kazi kwa muda mgani? Shosh akasema nimefanya miezi 2 na
Moja.
wiki moja. Akauliza daktari, akauliza kuna msichana yote ambaye huwa anakuja? Akasema hajaiona msichana akikuja wapi kwa hiyo boma, isipokuwa yeye, mimi na mtoto. Na huyu mtoto alikuwa mtoto wa mtoto huyu shosh, sasa alikuwa amemwachia na hawakuwa wanakuja kutembea. So mimi nikaulizwa kulienda aje nikagonjeka. Mimi naangalia hivi shosh, nashindwa kuambia daktari ni shosh, nashindwa kutoa kwa kusema ni shosh. Mi ikabidi tu nimesema aje ni shosh mara moja. Roho ilikuja ikaniforce nikasema ni shosh. Shosh kuulizwa ye kupimwa, anasema hakuna pale tumeshiriki pamoja na yeye ngono. Ye kuangalia kaa kuna hiyo virusi ya gonoria, ye hakuwa. So mi nika ye ana, mi niko nayo.
Yana.
Huyu shosh akasema ati nikuharibu na haribu nini namharibia jina. Daktari akasema itabidi tuende police station. Mi nikapelekwa police station. Kupelekwa police station, unaona nimegonjeka. Shosh sababu alikuwa na pesa, alihongana.
Aha.
Mi nikaachwa wapi?
Kule ndani.
Kule ndani. Nikaekelewa ati nilifanya raping. Saa ati nilifanyia mtoto wake raping, ndio mi nikagonjeka ati na ninaekelea nani? Naekelea shosh. Kufika pale hivyo kotini. Nimefika pale hivyo cell, nimeambiwa je, we kijana mdogo hivi. Nikapigwa kofi pa! Nilikuwa nimevaa kofia, wakanitoa kofia. Akaniambia je, toa sweta. Nikatoa sweta. Akaniambia je, toa kiatu moja na mshipi. Nikatoa. Akaniuliza uko na nini? Uko na nini? Sababu nilikuwa tu na kasimu. Mimi nikasema niko na hii simu. Akachukua akaiweka hapo. Sasa mimi nilikuwa nasikia watu wakiongea kule sel huko ndani. Sasa mimi nilikuwa naona kaa ni nyumba ya mtu, kumbe ni sel. Kukafunguliwa. Kufunguliwa pale, nikaambiwa wewe utakaa na hizi shida za huku ndani. Pale mimi nikasukumwa hivi, kusukumwa hivi, nikakuta watu wengi hivi vijana wengi na wazae. Kufika pale hivyo nikasikia nimevurutwa na hawa vijana. Za wameanza kunipora, kunipora karongi kale nilikuwa nako nimetolewa.
Na hiyo ni cell tu ya polisi, si ati ni jela.
Seri ya polisi. Yani unalia na polisi wako hapa, huwezi fanya kitu.
Sasa nikapigwa, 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 nikaambiwa aje, wewe ni mono, wewe ni mono. Nikaambiwa juu wewe itabidi ufanye nini, kazi yako ni choo, kuosha nini choo. Watu walikuwa wanakuja wanaharibu choo. Mimi saa hizo si nimetolewa viatu hadi kiatu moja nishang'olewa, sasa nimebaki hivyo tu, sina hadi boxer. Mimi niko pale tu chini kufagia nafagia. Mtu nakuta mtu ameingia, anaona ndio unamalizia, nakuja na kuni hapa kando. Mimi tu nakuja nafagia na ndoo, namwaga maji nafagia. Sasa unamaliza unaona mwingine amekuja wanaharibu. So hapo kazi ilikuwa 24/7. Yaani mtu hadi hasikii kujisaidia anaenda hapo. So mimi nikaambiwa aje. Polisi wakakuja kutuhesabu. Mimi hadi sikuwa najua ati watu huwa wanahesabiwa. Tukaanza kuhesabiwa, tukahesabiwa, nikakuja nikaulizwa, kwani wewe ni wazimu? Ni una nguo? Mimi nikasema aje, mimi ninyang'anywe nguo?
Nguo.
Ninyang'anywe nguo. Nikaulizwa na nani? Sasa nikienda kuangalia hivi kijana mwenye alinipora nguo, wale walinipora, unaona mtu amekukunjia sura, yani unashindwa kubonga. Wanasema aje wewe ni wazimu. Polisi akiniangalia anaona nini yangu imefura kufura. Akauliza na nini mbaya ulifanya hapa? Alikuwa mkubwa. Mimi nikamwambia je, kugonja? Akasema unastahili kuwa umepelekwa wapi? Hospitali. So akasema wacha aingie, alafu akuja aniite. Aliniita na akanitolea manguo zilikuwa hapo za wavuvi. Hizo za wavuvi wale walikuja wakasahau manguo zao huko zile wamezifanya duster. Nikapewa longi moja na shati, nikapelekwa wapi? Hospitali. Mimi kufika hospitali, nililetwa hospitali ya Naivasha District. Daktari akasema aje, uko na bahati, uko na bahati. Unaitwa nani? Akaandika hapo. Akauliza nimegonjeka for how long? Mimi nikamwambia sahii ikienda kuisha hii wiki itakuwa wiki ya pili. Akaniambia juu ujue hii nini yako unaweza kosa hadi kuzalisha. Mimi nikamuuliza ati naweza kosa kuzalisha aje? Nikaambiwa aje wewe tuli. Akaniambia aje shindano moja nastahili nidungwe shindano ngapi? Tatu. Na hizi shindano, shindano moja ni ngiri mo. Mi sikuwa na pesa. Polisi akaniuliza uko na pesa? Nikasema sina pesa. Polisi huyu mkubwa aliamua kunilipia. Nikadungwa hizo shindano tatu na nikapewa dawa ya kumeza. Na wakati vile nilikuwa na meza hii dawa, sasa nilikuwa naambiwa nikimeza dawa naosha nisijihurumie. Kufinya hadi hiyo mausaito itoke. Sasa mimi nikarudishwa cell. Nikapelekwa pale cell, nakuta watu wanachukuliwa vidole, fingerprints. Ati kesho tunapelekwa wapi koti? Hakuna kukaa huku cell. Mtu hastahili kukaa ati cell ati for 24 hours. Unastahili ukae cell ukuwe ushachukuliwa vidole. Sasa unaona mimi sikuwa nimechukuliwa. Mimi nikaenda nikachukuliwa vidole. Nikaambiwa we kesho ni koti.
Kotini sasa.
Kesho ni kotini. Mimi sikuwahi ona kotini maisha yangu yote. Sikuwahi ona kotini. So nikauliza hawa vijana kotini kuna kuwaga aje? Guy, kaniambia wewe unaona hii kesi yako, hii kesi yako hii inakufunga life. Inakufunga life. So nilikuwa nakaa pale kwa kona na hizi nguo zile polisi alikuwa amenipa. Nakaa pale kwa kona. Naomba Mungu, naomba Mungu, naomba Mungu, woi, namwambia woi. Na unaona sijapigia hadi beshte yangu kuchea ati nimwambie nimeshikwa, ajui kaa nimeshikwa.
Mi naomba Mungu, naona wengine wanakuja wanatembelewa, wanaletewa mikate, mi hakuna kitu ile naletewa. Mi nikaomba Mungu, ikafika asubuhi. Asubuhi sasa tumeletewa chai. Hadi kabla hujamaliza hivi chai, unaitwa register ukivurutago. Unaitwa register ukivurutago nje. Unapelekwa wapi? Kotini. Nikapelekwa kotini kwa gate. Tukaambiwa aje, tuingie wapi? Kwa room ingine ilikuwa hii ni mlango, unaingia kwa kaka room ndio. Ukiitwa jina, unaenda kwa jaji. Ukiitwa jina, unaenda kwa jaji. Mi nikapelekwa kwako kwa nyumba na tulikuwa watu tano. Watu tano wale tulikuwa tuende hiyo siku kotini. Tukaitwa jina, mi nilikuwa wa nne. Wa kwanza akaitwa hakurudi. Mwingine akaitwa hakurudi. Mi kufikiwa nikaenda pale. Nikafungwa pingu vile nilifungulia kwa mlango, nikafungwa pingu, nikapelekwa wapi? Kule kotini sasa. Kupelekwa kule nikafunguliwa, pingu ikafunguliwa. Nikaambiwa huku hakuna makelele. Mlango ikafunguliwa ya kotini. Kufika pale kumetulia, kumetulia hadi unaweza sema hakuna watu. Na watu wamejaa kujaa. Kufika pale nakuta wengine hao wale wako wanarudi wamesongeshwa kwa kabenchi. Sasa benchi ni mrefu huko kotini ndani, wamesongeshwa hivi. Sasa mimi niko hapa, nikaulizwa Joseph Kinyua, nikainua mkono. Sasa mimi hadi sikuwa najua ati vile mtu anasemaga ati yes my honor. Mimi nikasimama nikasema eh. Nikaulizwa wewe ni wazimu? Nikasema hapana, mimi si wazimu. Akasema wacha anisomee kesi, anisomee kesi. Mimi akaniambia we uliweza kupatikana na mtoto wa miaka 17. Na unaona ati mimi niko na 17. Mimi nikasema aje, mimi sikuwa na huyo mtoi, sikuwa na huyo mtoi mwenye
Wewe sasa hiyo uko 16 17.
mtoi ako 17. Mimi nikasema aje, mimi sikuwa na yeye, hakuna pale tulishirikiana ngo. Akasema we itabidi umerudishwa upelekwe prison ndio ukuje usikize kesi yako. Saa alinipeaga 2 weeks ndio niende nikasikize kesi. So tukamaliziwa, gari kilori kikakuja, kilori nikurushwa hapo ndani ya kilori. Mimi nilikuwaga tu nasikia prison, yaani nilikuwa naonea movie, naona movie, naona vile prison inakuwaga. So mi tukafungiwa kwa ile nini, ile lori, tukafungiwa mkono hivi zote juu hivi, tumefungiwa hapo juu na pingu. Tukaanza kupelekwa, tumefuata hivi barabara, gari inatembelea kwa lami, tumepitishwa hivyo, tumefika sasa kwa geti ya kwanza, tunaingia. Hawa watu hawa walikuwa tunapelekwa nao, mi nilianza kuona mtu wameanza mkono moja, si ndio imefungiwa juu, wameanza kutoa vitu, wameanza kutoa vitu, wameanza kutoa vitu. Mi nashindwa kwani nini mbaya watu wanatoa vitu? Mi naona wanatoa kaa ni bangi, wanaweka kwa kikaratasi, wanakunja hivi. Unasikia mtu mwenye ako nyuma yako anakuambia aje ati nifinyilie hii nyuma. Mi nimeona mtu ameweka hadi simu hapa nyuma, huko nyuma. Nikaambiwa aje, shh, wewe ukisema kitu tunaenda kukulia wapi? Kule ndani. Si tumefika sasa kwa main gate ya kuingia na watu wameficha vitu. Mi niko pale tu kutetemeka. Kufika hivi tumetolewa kwa gari, tunafunguliwa pingu, unaulizwa jina yako, ukifunguliagwa pingu, unaulizwa jina yako, unafunguliwa pingu.
Nikasema mi naitwa Joseph Kenyu. Kwanza kuangalia hivi wanasema ati defilement. Wapi? Mimi tunaona nilikataa kesi nikasema si mimi. Kufika pale tukaambiwa kama uko na kitu yoyote ambayo umetoa uko raia na umeingia nayo hapa ndani, toa. Sababu mimi sikuwa na kitu, mimi hakuna kitu ile nilikuwa na. Hao wengine unaona mtu anatoa chain, kasaa, lakini hizi zimefichwa huko nyuma hazitolewi. Tukaambiwa hii room ile tunaenda kufanyiwa searching, mnaingia moja na unaingia ukiwa uchi. Tunaingia sisi wote tukatolewa manguo tukaingia. Tukaambiwa aje tuimbe kigosho, kigosho moja. Si tunaambiwa saa tumeanza kuimba, tunaulizwa nini hamruki? Tunaruka. Nini hamsquat? Mna squat. Sasa kijana alikuwa mbele yangu, mimi nilikuwa nyuma. Sasa akirukaruka hivi alikuwa amefunga mishale za viberiti zikaanguka.
Aha. Kutoka nyuma sasa.
Zikaanguka hapo mbele. Na sasa unaona sasa yeye ameangalia mbele, mimi niko nyuma yake, zikaanguka. Mimi nikamguza nikamwambia aje, wewe kiberiti imeanguka. Afande akaona nimeguza huyu kijana, akakuja hapo pale tulikuwa sisi wote, akakuja hapo. Akaona mishale za viberiti zimeanguka. Kauliza je, nani alikuwa na hizi mishale? Na niliwaambia je, kama kuna kitu umetoa raia, uitolee huko mbele. Nani alikuwa nazo? Mimi nimesema si mimi. Naangalia huyu kijana, huyu kijana anasema aje? Ni huyu.
Anasema ni wewe sasa.
Ni mimi sasa. Ni huyu. He, kuja hapa. Pa pa pa. Makofi pa pa pa. Nikaambiwa je, nikaingishwa rungu ya kitanda ilikuwa ya juu na chini. Nikaingishwa huku chini. Nikafungwa hii mkono na hii, na nikafungwa mguu, mguu imeshikilia pale mwisho, pale mwisho, mkono pale mwisho. Sasa nimekaa hivi. Kapigwa, napigwa, napigwa. Naulizwa je, umekula? Nasema sijakula. Napigwa, umekula? Sijakula. Sasa afande moja ndio akakuja akasema je, si useme umekula? Mimi nikasema nimekula. Nikaulizwa je, ni siku yako ya kwanza kukanyanga jela? Nikasema eh. Nikasema eh. Akasema tuambie ukweli, kani ulikuwa na hizi viji? Nikasema si mimi, mbele za Mungu. Kwa kuwa vile walikuwa wamenipiga wakaona si mimi. Wakasema itabidi twende tufanyiwe usafi, kuoshwa. Sasa tukaingishwa kwa kiroom, tunapigwa hivi kispray hivi hivi na maji hivi, kuoshwa nyinyi wote unaona kukaa kukaa.
Ndio kuoshwa.
Sasa mimi ni kijana, hao wengine wote ni wazee wametolewa nguo, mimi ndio kijana, tunapigwa kwa hivi maji. Saa hizo hatujanyolewa. Tukaambiwa je, twende tukaku. Na wakati tulipoenda kukula, kulikuwa mimi nilikuwa nimeona wafungwa. So kulikuwa na mfungwa mmoja na nilikuwa na rasta. Nilikuwa na rasta. Mfungwa mmoja akuwa pale anaekeana chakula, ananipigia binja. Mimi andure nimemwangalia. Nimeshindwa kwani kuna watu wananijua. Sababu hao wengine tulikuwa nao sana naonesha aje. Saa mtanifanyia hivi tena. Mabeshte wangu wako wapi? Wako kule. Tukaenda tukaekewa chakula. Kufika pale huyu boy akaniita mrembo. Ni aje mrembo? Mimi nikamuuliza, ni mimi unaita mrembo? Mimi si mrembo, mimi ni jamaa. Akaniambia saa kaa wewe ni kijana ina ma. Kufika pale mimi naona uji, nilikuwa nasema ni ugali ile imeiva. Kufika pale uji nakaa matope, matope kabisa. Na sukuma imechemushwa saizi, imepigwa hivi hivi panga.
Unaekewa, unaekewa. Tukaekewa chakula. Tukakaa pale hivyo. Mi nikaangalia hizi chakula mi yani naona hizi chakula mi siwezi zikula. Siwezi kula. Naangalia hivi naona we.
Lakini uko na njaa.
Lakini niko na njaa. Kulikuwa na kijana alikuwa hapo hivyo, alikuwa amezoea kukula. Mi nikampatia. Tukaambiwa je, mumemaliza kukula? Tukaenda pale kwa kinyozi, wako na kinyozi, lakini kinyozi si kinyozi kaa hizi za kawaida. Pale unanyolewa, unapakwa sabuni kwa kichwa, unanyolewa na wembe. Mi nimeanza kunyolewa hivi, nakatwa katwa. Nikaambiwa je, umefungwa ama hujafungwa? Nikasema sijafungwa. Sasa nikaambiwa mi ni rimanda. Sasa kulikuwa na remand na kwa wafungwa. So kulikuwa na ward 1, ward 2, ward 3, 4 na mix block. Hii mix block ndio nilipelekwa. Na hii mix block imechanganyika wafungwa na remand. Remand ni hao wale wamevaa nguo za raia na wafungwa ni wale wamevaa nguo hii ya black and white ka zebra, prison. Nikaingishwa huko mix block. Nikaambiwa je, wacha tukuoneshe pale mtanda ukaage. Si imefika, ilikuwa saa 8 ya mchana. Nikaingishwa huko. Nikakuta vijana, vijana hivi, vijana, vijana wadogo wadogo. Nimefika pale nimeambiwa huku ndio utakaaga. Hao wengine wameenda wakipelekagwa hizo ma ward 1, 2, 3. Kufika pale sababu mimi sikuwa najuana na mtu yoyote pale. Mi nilikuwa nimepewa slippers na mkubwa, slippers na sabuni. Sasa mi niko pale kwa kona hivi, nimesimama hivi. Naona tu mtu anapita na kuuliza, wewe unaitwa nani? Nasema mi naitwa Joseph Kinyua. Hiyo wakufanya kitu. Ikafika usiku ya saa 1 wakati wa kulala. So kumbe hii chakula ile tulikula saa 8 kumbe ndio supper. Mimi si lunch, supper.
Si lunch.
Mi ati mi nimeongojea supper, njaa imenishika imenishika kabisa. Yaani hadi nimelose hope nasema nitakula. Imefika saa 1. Kumbe kuna kuwaga na masharti jela. Huko ni ukienda kwingine lazima upewe masharti ukae vile wanakaaga. Nikaambiwa je, we unaitwa nani? Mi niko na uoga nikasema naitwa Joseph Kinyua. Ati unaongea aje pole pole? Kasema aje, we kinara, ebu mfunze adabu. Nikafunikwa nikaambiwa mtu anaongeaga hivi. Kapigwa makofi makofi mangumi.
Sasa kinara ni nani?
Kinara sasa ni kinara mwenye amepewa sasa mkubwa wa kuangalia hiyo saa kusikue kuna mtu anadhulumiwa.
Nyabwande huyo.
Si, ni mtu mfungwa.
Mfungwa.
Na sasa mimi unaona nimewekwa remand, kuna mkubwa wa remand kijana. Hastahili kuitikia udhulumiwe. Sasa mimi nikapigwa nikapigwa nikaambiwa jikani kuongea unaongea hivi. Nikaambiwa unaitwa nani? Nikasema Joseph Kinyua. Nikaulizwa kesi yako ni gani? Nikasema defilement. Nini ulifanya? Nikaambiwa niliekelewa, nilirape mtoto wa 17 years. Nikaambiwa je, hata unakaa ulifanya hivyo. Nikapigwa, wakanipiga, wakanipiga, wakanipiga. Kaniambia je, wewe itabidi umekuwa soja. Sasa mimi sikuwa najua kukuwa soja aje. Mimi nilikuwa najua tu kukuwa soja nikaa kukuwa polisi ati unafunguliwa unakaa hapo nje. Mimi nikasema haina mambo. Mimi si watu wameanza kulala, mi hata sijapangwa pale nitalala. Hapo tu pale nilikuwa nimesimama, hii ni choo, hii ni room. Nikaekwa hapo hivyo. Nikakaa, nikakaa, nikakaa. Sababu pale nilikuwa natetemeka. Kulikuwa na kijana alikuwa ameokoka.
Huyu kijana akakuja akanipea sweta kwa kuwa vile nilikuwa nateteme baridi.
Baridi.
Akakuja akanipea sweta. Kunipea sweta ndio akaniambia je, kuja ukae hapa. Nikaambiwa je, na ulipewa masharti ya jela? Nikasema je, sikupewa. Nikaambiwa ndio ile imeandikwa wapi? Imeandikwa pale kwa ukuta. Mimi nikaanza kusoma. Ya kwanza ilikuwa imeandikwa aje, heshimu mzee wa nyumba. Ya pili ilikuwa imeandikwa hakuna kuchungulia mururu ya mtu. Sasa mimi sikuwa najua kuchungulia mururu ni kusema aje. Nikasoma ingine, kuoga ni kila siku na ni lazima. Hii ingine ya nne imeandikwa aje, zoea pale umepangwa. Unaona mimi sikuwa nimepangwa. Asubuhi ikafika, afande wakakuja kutuhesabu. Wakauliza je, na jana usiku nilikuwa nasikia makelele wapi? Makelele huku. Mimi nikashindwa huku ni kumekuwa je, na afande kukuja kuhesabu moja moja akanifikia. Akaniuliza je, ni umefanya uso? Yaani sababu kinara huyo wa huko wodi ile tulikuwa hiyo mix block. Akasema aje kama ati mambo ya nyumba ni ya nyumba, ni ya kumalizia wapi, si ya kutoa nje. Nikasema aje, mimi ni maumbu zimenikula. Hizi ni maumbu. Saa ni umbo ina mambo. Nikaekwa. Mi ikafika asubuhi. Nikaona wafungwa wamefunguliwa, kila mtu anafunguliwa, anafunguliwa. Anatoka nje. Anatoka nje. Vile wafungwa walitolewa, sisi tukafunguliwa. Nimekaa pale hakuna mtu mwenye tunajuana na yeye. Niko pale tu, yani unaona fence kubwa kabisa. Fence. Ukiingia unaonaga kama unaweza potea. Sasa mimi nilikuwa nasema aje, huku lazima nipotee. Huku lazima nipotee. Nikatulia.
Ulikuwa na hiyo mawazo ya kutoroka?
Nilikuwa na mawazo ya kutoroka wapi? Huko ndani. So ikafika masaa ya saa 5. Masaa ya saa 5 ikaenda ikafika. Kasikia je? Saa tukaanziwa sisi mix block. Tukatoka. Kutoka nje tunaambiwa je, tuchukue mururu tuende tukaekewe nini? Ati chai. Mimi naambiwa je, ukifika pale kwa laini useme aje unataka mkate, viazi na mayai na chai. Si mimi nimefika pale, nimeona mtu anaekewa uji peke yake, uji yake. Mimi sababu mimi nilikuwa hiyo siku fara. Kafika pale afande, pale afande ako. Huyu ni afande, huyu ni mfungwa sasa anatuwekea. Nikamwambia aje, afande ni hujanipea mkate, viazi na mayai. Wewe. Kusema hivyo, afande ameanza kunirukia hivi, nimeanguka huko kwa uji. Kuanguka kwa uji, uji ni moto. Nikatoka mbio. Afande akakuja akaanza kunipiga, akaanza kunipiga, akaanza kunipiga. Nikaambiwa aje, we hata ukunywi uji. Nikaekwa kando, hawa wengine wote wakaekewa, mimi nilikuwa wa mwisho. Nikaekewa. Yani kukunywa uji na kunywa nikitetemekaga hivi sababu yani nimepigwa kupigwa, uoga, na kunywa nikitetemekaga hivi, tena niko na njaa.
Uoga pia.
Ikafika masaa sasa ni ya kurudishwa. Unaona sasa tumetolewa kwa uji, tunarudishwa huko kwa cell, sababu huko kwa cell bado kuko na uwanja ya remand ya kuota jua. Tumefika pale. Mimi nimeona watu wameanza kutoa bangi, wameanza kutengeneza, wengine hizi mnaona wanaekaga huku kwa mdomo na kaa kimatope, wanaanza kuweka. Mimi nashindwa huku kwani kunaendaga.
Wanatoa wapi sasa?
Huku nyuma, huku nyuma. Mimi nikaonaga mmoja akakuja akaniuliza, je, uko na namba unaweza taka kupigia mtu? Nikamwambia sababu nilikuwa nakumbuka namba ya beshte yangu huyu Kuche, nikamkuta.
Nikakuta huyu mwenye alikuwa na simu, nikamwambia je, nataka kupigia mu. Kaniuliza je, na atatuma kitu? Kamwambia eh. Kaniambia je, we akituma kitu mwambie atume pesa ngapi? 200. Na kuongea na simu hakuna kuongea ati dakika 10. Yaani ukienda kuongea hivi unamwambia nitumie kitu kama umenyang'anywa simu. Nikapiga nikasikia iko mteja. Kaulizwa je, na umetumia credit yangu ya nini? Kapigwa, wakanipiga, wakanipiga, wakanipiga. Mimi nikashindwa. Kwani nilikuja jela manuksi ikaanza. Nikaenda nikakaa pale kwa tanka. Nikilia, nikilia, nikilia. Afande akakuja. Kaanza akaona kunatoka moshi na iko CCTV huko.
Inaonyesha moshi.
Inaonesha moshi unaona, lakini haionyeshi wale wanacho, wale wanavuta. Pale amekuta nikilia, anauliza aje nini mbaya, na anasema aje nyinyi wote mpange laini. Nikuporo nikuporo, hadi mimi mwenye nilikuwa ninalia. Nikuporo nikuporo, hakuna mwenye alipatikana nayo. Tukaambiwa aje sasa tunarudishwa wapi? Tunarudishwa cell. Huko sasa ni cell kaa hizi za si kaa ati ya prison vile inakaaga. Huko ni remand, hazifanani. Remand unakuta kumetengenezwa vizuri, kumetengenezwa yani unakuta kumewekwa mamattress zile watu walikuwa wanalalia huko kitambo, nyinyi mmeletewa zile wafungwa walikuwa wanalalia zikaisha, remand wanaletewa. So mi nikazoea pale nilikuwa naenda tu kulala, naenda nasimama tu hivi kwa ukuta, nakaa hapo, nakaa hapo. Sasa ikafika wakati wa kurudishwa kotini. Kufika kotini, nimekuta shosh na huyo mtoto. Akaniambia aje, wewe ndio ukubali kesi.
Na anakuambia sasa sure.
Shosh, niende nikubali kesi na mimi nitaachiliwa. Si mimi nikafika pale hivyo nikaulizwa kuna jambo la kuambia koti? Mimi si nimeitikia ngori. Nikasema nina jambo la kuambia koti. Nikasema Yohana, mimi ningeomba ukaweze kunitafutia daktari kwa kuwa mimi ninaumia na kwa kuwa ninahitaji huyu msichana apimwe na mimi nipimwe. Unaona sasa hadi ameoga, haezi enda kupimwa. Ameoga. Mimi naweza pimwa peke yangu sababu msichana akimaliza umenajisi msichana wenyewe kaa saa hii, si ndio? Mnastahili muende mpimwe ndio pale isome aje ni ukweli. Saa mimi pale hivyo daktari akaniambia wataenda home na watampima. Kufika pale wamekuja na mabarua fake. Barua fake ya kuniwekelea. Msichana anaulizwa ni ukweli? Ati alikuwa amenishika hivi. Ati sasa kuniwekelea ati nimemshika hivi, ati nilikuwa namwambia cha lazima. Mimi nikamwambia hapana. Ndio kulikuwa na wakili. Kama hauna wakili, koti huwa inakutafutia wakili. So mi nikaambiwa je, unaweza hitaji wakili? Mi nikasema aje, nahitaji wakili. Wakili akakuja. Kaanza kuniuliza hivi hivi. Akaona yani nimewekelewa kesi. Kaniambia aje, itabidi tumekesi nao. Na kaa ni kukesi, hatuwezi kesi ati leo na tushinde leo. Lazima ukae. Mimi nikaanza kurudishwa kule. Nikarudishwa kule. Sasa huyu mwenye alikuwa na simu, sababu wakili alikuwaga ananitumia taka 100. Sasa tukaanza kukua marafiki na hawa wafungwa, unaona, sababu wako na simu. Kulikuwa na wale wanaenda kupika chakula wapi? Kupikia maafande chakula. Wanapika ugali ile imeiva kama ni tusukuma, unakuta hadi afande hakuna nyama. Sasa mfungwa moja Akakujaga kule remand. Nimemwambia aje nisaidie na simu. Sasa tumeanza kuwa hivi karibu. Ni mfungwa. Akakuja na ugali imeiva vizuri, sika sisi ile tunapeagwa remands. Akakuja na kaugali na sukuma. Anakula hapo hivyo. Akaniuliza aje unataka? Mi sababu pale kulikuwa kumeandikwa hakuna kuchungulia mururu ya mtu. Kuchungulia mururu ya mtu ni kuangalia chakula ya mtu. Mi sababu nilikuwa na uoga nikasema mi sitaki, mi nataka simu. Akanipea simu, akaniambia wewe ongea vile unataka. Leo sikulipishi. Mi napigia wakili, tunaongea, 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 tunaongea. Hadi ikafika pahali huyu mfungwa akaniambia aje, nataka nikuoneshe
Biashara.
biashara. So bado nilikuwa naenda nikiponaga, naenda nikiponaga. So ikafika pahali yani hadi ile uchungu imeisha. Si mi tumekaa huko sababu niliambiagwa aje itabidi niende nirudishwe kotini miezi 8 ikuwe imeisha. Nikakaa, nikakaa, tukuwa tu na wafungwa na remand. Tukakaa, tukakaa. Siku moja huyu beshte yangu akakuja akaniambia aje anataka tufanye biashara. Na hii biashara hawa wafungwa na remands, ati remands wanakuwaga na pesa kuliko wafungwa. So mi nikaage na simu, mwenye anataka anatuma pesa ngapi? 200 ndio ongee na simu. Mi nikaona na ni sure. Nikamwambia ina mambo. Na akaniuliza je, unajua kuficha simu? Mi nikamwambia mi nitaenda nifiche tu, we nipee tu kazi. Saa mi nilikuwa naenda nakata mattress hapa. Hivi mattress. Naingisha naizima inakaa silent, naingisha hapo kwa mattress ndani. So nikaendelea nikafanya kazi, nikafanya kazi miezi 6 vizuri. Akaniambia je, unaona hii kazi yangu utakuja kulipia. Mi sasa nilikuwa nashindwa utakuja kulipia aje. Nikakaa hizo miezi 8 nikarudishwa kotini. Kurudishwa kotini, msichana kuangaliwa kaa alikuja, hajakuja. Shosh, hajakuja.
Now the witnesses.
Witness, hawajakuja. Nikarudishwa wapi?
Tena.
Huko tena nikaambiwa nimalize miezi 6 zingine. Mi tu nikaendelea na kazi na kazi. Sa huko kulikuwa kunaogwa daily. So siku moja nikiwa kwa bafu nikioga, kulikuja wafungwa. Wafungwa sasa ilikuwa saa 7. Hawa wafungwa. Saa zenye ninaoga wakakuja, wakaniangalia hivi wakaniuliza je, umetobolewa? Nikamwambia je, sababu huko mi kila kitu ulikuwa tu unaitikia. Si majamaa wamekuja hivi wananigonga hivi. Wananigonga hivi na nimejipaka sabuni. Sasa nimeinamilia hivi ati nijipanguze. Mwingine anakuja amenipiga hivi kofi. Amenipiga huku nyuma kofi hivi. Ta ta. Mimi pale nikaoga vizuri na nikamaliza wakinipigaga. Ile wakati wa kuvaa nguo, hawa wafungwa wakaanza kunishika. Nimeanza kupiga nduru. Wameniambia je, wewe tutakuua. Wacha tukutobo kama unataka kukaa huku jela na amani. Alikuwa ngapi? Watatu. Si wawili wamenishika, mmoja amenishika hivi kichwa, nimepigishwa magoti. Huyu mmoja sababu nilikuwa na sabuni huku nyuma, ameanza kunipiga, kunipiga, kunipiga. Mi nasikia uchungu na nasikia uchungu kabisa, napiga nduru, napiga nduru. Na unaona bado sijapona. Napiga nduru, napiga nduru. Wakatoka. Saa wakaniacha nikilia, nikilia huko kwa bafu. Nimekaa hivi tu. Pale nilikuwa nimeketi hivi chini, nikasikia ni masaa ya kuhesabu.
Na ukikosekana unapigwa na maserikali. Sababu nilikuwa na uoga, nikavaa nguo nikaenda sasa tulikuwa tunaenda tunashika hivi masikio, tuna squat, tunahesabiwa, unakuta watu wako elfu na tukahesabiwa za vile nilikuwa nimesquat huku nyuma nilikuwa natoa jasho ya damu, jasho ya damu, unaona. Sasa ilikuwa inaangukia longi. So nilipoenda hivi kuamka, na kuna kitu mbaya ili inanuka vibaya ka utoke huku nyuma damu. So kulikuwa kunanuka vibaya, kunanuka vibaya sana pale hivyo. Nilikuwa nasikia tu kuwa umetobolewa huku nyuma, wewe ati wewe sasa ni
Mwenyeji sasa.
mwenyeji sasa. Sasa nimegongwa huku nyuma, imefika sasa masaa ya kuenda kulala. Si nasikia uchungu, nasikia uchungu, yani inashinda kaa nimesimama hivi nikisikia kaa ni kunyamba nashindwa kunyamba. Nikienda kukunywa uji nisikie nasikia kuenda haja kubwa, naenda kujaribu kujisaidia hivi, yaani nikiinamilia hivi kurr, kurr,
Ni kama hakuna break.
nikaa kuna break. Si ndio wale tulikuwa tumezoeana nao huko. Mi nikachukua beshte moja alikuwa anaitwa Choti, nikamwambia Choti, come. Nikamuonesha ule na ule na ule. Akaniambia sasa umezoea jela sasa. Sasa wewe hakuna mwenye atakuuliza. Nikamwambia aje na nasikia uchungu. Ule alikuwa na hii kiberiti ya kufanya hivi. Akaniambia aje, ukitaka vizuri, hata mimi nilifanyiago hivyo. Ukitaka vizuri, ukienda kujisaidia, uchunge ati kuna kamba inatokaga nyuma na ikiguza uchafu unaweza kufa. So lazima uwashe hiyo kiberiti ukijisaidia, afu ufanye aje, uioneshelee hivi moto ndio irudi.
Chome.
So nilikuwa naenda nikienda kujisaidia nasikia imeteremka hivi. Naasha za inarudi. Tukarudishwa kotini. Nilikuwa na ile maumivu tu, sikuwa nimeambia hadi mapolisi. Sikuwa nimeambia hadi mapolisi. Pale tu nachukua mafuta ya Remis najipaka yani huku nyuma hadi nafika pahali,
Ngoja. Ime? Iko sawa? Sawa.
ikafika pahali yani hadi kuoga nashindwa, sababu maji ikiguza hapo nasikia nikaa nimemwagiliwa spirit. Mimi nikatulia, mimi nikatulia na maumivu yangu, yani hadi hii ya huku mbele ilikuwa imeisha, nimebaki wapi? Huku nyuma. Kufika bado hawajakuja.
After hiyo ni baada ya miezi 6 zingine tena.
Miezi 6 zimeisha hawajakuja. Nikaambiwa aje, wewe tumekupea mwaka moja na miezi ngapi? Miezi 2. Urudi wapi? Kotini. Usipokuja utapewa last, inaitagwa last. Wasipokuja unaachiliwa. Kusikosekana mshahidi, we unaachiliwa, ule mwenye alikuwa amekushikisha anaendewa. So mi nikarudishwa kule kotini, nikarudishwa kule kotini, nikuwa tu na maumivu yangu hadi ikafika pahali yani hadi najua kuficha simu, yani hadi nimezoea nikipewa nikitoka au ukitoka jela uende kotini unaambiagwa aje na wafungwa, ukitoka huko usikose kukuja na kitu ndio sasa ukae poa, mtu asikuguze. So mi nilikuwa naenda pale kuche anakuja sometimes akanileteaga 100. Hii 100 nikakakunjaga tu vizuri nikaficha.
Kaficha.
Si mi nimefika kule prison. Nimeita mfungwa nimemwambia aje twende mimi nikulipe na mimi msiwahi nifanyia hii. Nikaulizwa umekuja na ngapi?
Kasema aje sababu nilikuwa na 50 mbili. Kasema aje, niko na 50. Kufika pale choo, yani sasa najisaidia hivi, wakuongojea mafi ati ifike chini.
Lazima utoe
Mafi imeshikwa hivi. Pesa ile tena nilikuwa nayo, ndo hao wamechukua. Wamechukua, wamepotea. Mi nimebaki pale hivyo tu gai na mastress zangu. Yani ati aka kachuani na ndio ningekuwa naletewa chakula anipee mfungwa wa jikoni anileteage chakula. Sasa itabidi tu nimekaa hivyo. Sababu huku ukijulikana hadi uko na pesa, we, hadi unaweza uliwa. Unaweza uliwa si ati, ama upatwe na mihadarati. Hakuna pale mihadarati inakuwaga ka jela. Na unaweza zitafuta uzikose. Na iko na mtu saizi ako nayo, usikie simu inalia na uikose, uitafute na uikose, huwezi pata.
Huwezi pata.
So mi nilikuwa nimezoea kuficha huku nyuma vitu. Sasa nilikuwa nikienda choo nakaa na kakiberiti kangu za. Ikafika pahali uchungu ikaisha. So kitu ile ilikuwa inafanya nikijisaidia, hii nini ikitoka kamba, kuwasha tu taa inarudi, ikirudi ndani inarudi ni kama uende ushone kiatu, ni kaa kushona kiatu imejishikilia. So lakini nilikuwa bado ninaloa naloa damu, naloa damu. Nikikunywa uji za ndio hiyo mimi nimejikunia. Nikikula nimejikunia. Saa pale nikaanza kurudia maji, nikarudia maji. Miezi 2 ikaisha. Nikiwa tu huko hao watu wakinidhulumu. Kaniambia aje mwenye simu si alikuwa ameniambia nitamlipa. Ikafika sasa hizi miezi 2. Akaniambia aje nilipe deni yangu sababu wewe najua ulipewa last. Na ukiweza pewa last huyu mtu akose kukuja, wewe utaenda utatoka raia na najua utatusahau. Sasa akaniambia anataka nimfanyie nini? Nimlipe. Kamwambia aje mimi nitakulipa aje na unajua wengine walikuwa wamenidhulumu. Wamenidhulumu. We, si yeye ameniambia lazima nitamlipa. Yaani hadi ameninyang'anya simu. Yaani hadi stori zangu anaikata, hataki kusikia stori zangu. Sasa akaniambia we lazima utanilipa. Hiyo miezi 8 ikafika. Sasa akasikia nimebakisha miezi kaa 3 ndio nipelekwe wapi? Kotini. Na anaona sijalipa deni. Si ndio huyo amekuja. Hadi ujue kule mfungwa anaweza lipa afande hivi ufungiwe na yeye. Sasa afande akalipa polisi. Au huyu mfungwa akalipa nani? Akalipa afande. Nikafungiwa huko. Huyu boy akanidhulumu, akanidhulumu, akanidhulumu. Alinipiga mara 3. Akanidhulumu. Na mimi nikaambiwa aje, wewe tutakulipia utoke. Sasa huyu mfungwa alikuwa ananidanganya aje, sasa amenidhulumu, ati atanilipia nikifika kotini niachiliwe. Imefika sasa masaa ya kuenda kotini na sijaambia afande yote nimedhulumiwa. Nimefika kotini. Kufika pale kotini, hawayuko. Yaani kukaanza network ikaanza kuachilia huko za ujue kule huwezi chukuliwa na screen, unakuta screen unaongea, unajiona unaongea pale kwa screen. Tukaambiwa aje kuko na hitilafu za kompyuta. So hatutasikiza kesi zetu. Tukaambiwa tuongojee like 3 hours, 4 hours ndio zikuwe zimerudi. Si mimi niko pale tu tumerudishwa. Naona watu wameanza kuleta hiyo chapo. Wengine unasikia mtu mwingine ameitishwa cash bill. Mi hadi sikuwa nimeitishwa cash bill. Mi sikuwa nimeitishwa cash bill yote. Kufika kule Watu wameanza kukula chakula, maziwa, manyama. Mimi nashindwa, mimi nitafanyaje? Mimi natulia, tukaambiwa sasa ni wakati wa kurudi kotini. Kufika pale nikaulizwa, Joseph Kinyua, uko na neno la kuambia koti? Nikaambia jaji, mlikuwa mmenipea last, na kwa kuwa ndio mimi nimekuja. Akauliza na washahidi ambao walikuwa wasema uliwafanyia vitendo. Saa hizo si nimesimama, jaji akaniuliza ambao walisema umewafanyia vitendo, ukiuangalia unaona wako pale, tuoneshe ni nani. Nikasema naangalia hivi, naangalia hivi, hakuna, hawakukujaga. Nikaambiwa aje, sasa tunakurudisha cell. Cell pale nilishikiwa. Mwenye alikuwa na kesi yangu, akuje. Si nikarudishwa cell. Nikaambiwa nitakaa for 3 days cell ndio nikuje, kaa atakuwa ametafutwa akosekane, nitaachiliwa.
Endelea.
Kaa atakosekana na kaa kutakuwa na mshahidi yote, nitaachiliwa. Shosh hizo siku tatu, shoshi hizo siku tatu akuwa na kijana na huyo mtoi wake, wakatafutwa hawapatikani, hadi walipotea kijiji, walihama hadi kijiji. Siku 3 zikaisha. Sasa nimekaa miaka 3 na miezi 8 na siku 3 ndani. Si unaona? Kufika pale kotini hakuna mwenye amekuja. Nikaambiwa je, kwa kuwa hakuna ushahidi yoyote ambayo umepatikana tulidhulumu mtoto yoyote na wastakiwa ambao walikuja kukustaki hawajakuja, tumekuachilia. Mimi nisikiaga yani nikaa nimeisha nguvu. Nikasema woi, nikapiga nduru nikasema Lord is Jesus, nikasema hey, Lord is Jesus.
Ukafurahia kabisa.
Nikafurahia, nikasikia je nimefunguliwa. Afande amefungua hapo, amenitoa hapo nje mbio mbio. Mimi kufika pale hivyo nakuta kuche kuche ndio ule pale. Unaona sina fare kutoka prison ati niende home niangalie masista zangu, hata hawakuwa wanajua. Mimi kufika kule hivyo nakuta huyu mama alichukuaga watoto wetu akawapeleka wapi? Children's Home. Aliwapelekaga Children's Home, huko ndio wanakaaga. Sasa vile nilipofunguliwa hivi gate, nisikia hewa ile hewa safi kabisa imenipita hivi.
Ukafurahia.
We, nikasema wacha nisimame hapo kwanza nisikie yako kahewa. Nikaanza kukanyanga pole pole, nikaanza kukanyanga, nikaanza kukanyanga, nikaanza kukanyanga pole pole, naanza kukanyanga pole pole. Nikafikaga home, kufika home kakuta kumebomolewa, si vile hadi nilikuwa nimeacha. Wale mabeshte wangu wale nilikuwa nao huko sahii hadi wamekuwa.
Tulia, tulia kidogo. Umesema iko red? Haijakuwa red?
Huku hakuna moto, huku kuna moto.
Unajua sawa, ikikuwa red uniambie. So malizia malizia. Mbeshte yako.
Nakuta mabeshte zangu wamekuwa wakubwa, wamekuwa wakubwa wengine, yani hadi wameoa. Nikafika pale hivyo sina kwa kukaa. Ule mama nimemkosa, sister zangu sijui pale wako. So nikaulizaka hapo maneighbor, na sister yangu unaonaga? Nikaambiwa aje walipelekagwa wapi? Children's Home. Nikauliza Children's Home gani? Nikaambiwa ati nakuwaga huku na huku High Peak, huku kwa lami huko juu. Isi nikasema acha niende huko. Kufika huko, soja huko hataki kunifungulia gate, namwambia sister zangu wako huku, mimi nataka nione sister zangu.
Unaona hadi nimeshindwa hadi kukula. Nione sister zangu, naenda pale hawataki kunifungulia. Ikafikaga saa kila Friday walikuwa na mchezo. Raia walikuwa wanatoka manyumbani wanaenda kucheza na wale watoto. So mi pale ulikuwa unapewa bango ya kuingia. Mi nilienda nikaiba bango ya katoto, nikavaa bango, nikaenda pale. Nikakuta sister zangu ndo wale pale hivo wanacheza. Machozi ikamwagika hivi, kale ka sister kangu kadogo hivi, kuniona ndo hako kamekuja hivi. Mi ninalia nalia ananiuliza aje, Jose ulikuwa wapi, ulikuwa wapi? Namwambia aje, sababu sitaki kuwaumiza, niwaambie nilikuwa nimeshikwa. Nawaambia aje, mi nilikuwa nimeenda kutafuta kazi. Na nilikuwa nimechuna ngorino, hizi matunda za red. Sasa sister yangu hakuwa anajua ngorino. Nikamwambia aje, nimewaletea matunda. Ilikuwa na tumwiba hiyo matunda. Sasa namwambia aje, hii matunda unaangusha chini, unafanya fanya hivi, hizo mamwiba zinatoka, unakula. Sasa mi pale tukikula na sister yangu, nikasikia maumivu wapi? Huku nyuma. Nikaamuka hivi. Kuamuka. Machozi ikatoka yenyewe. Sister yangu akaniuliza ni mbaya, ni mbaya. Nikamwambia aje hakuna. Nikasema aje huku kuna kuwa na choo, akanionyesha ndio ile choo. Mi nikienda sister yangu aliniona wapi? Na damu huku nyuma, jasho ya damu imejichora hivi. Sister yangu alikuwa ananiuliza ni mbaya. Sasa sababu sikuwa nataka kumwambia nilinajisiwa, nilishiriki shughuli ya ngono ndio nikae kwa amani kule jela. Nikamwambia aje, nilikalia, kulikuwa kuna chinjio pale, nikakalia. So sister yangu ikafika masaa sisi kuondoka. Nikaacha sister zangu huko, mimi nikaondoka. Every Friday nilikuwa naenda huko. Hadi wa leo hii huwa naenda huko kuangalia.
Okay.
So mimi nimepitia shida mingi sana. Naumia huku nyuma. Yaani naumia vibaya sana. Inafika pahali marafiki zangu wamenifunga. Familia yetu mamangu alienda akiendaga, mi niko na sister zangu. Mi naenda tu kuangalia neighbor alihamaga akarudi ushago kwao. So mi naeza omba ukiwa na uwezo yoyote tu, kuwe ni shilingi 10, shilingi sumuni, yaani tu nijulie hali nipate pesa nikaeze kuenda wapi? Hospitali. Na pia kama uko na kazi, unichukulie kama ndugu yako ama unichukulie kama mtoto wako, ukaweze kunipea kazi na Mungu atakubariki.
Okay.
Na chochote ambacho tu utakuwa umenibariki nacho, Mungu atakufungulia njia. Na kwa kuwa ambapo vile nilitoka kule prison, niliamua kuokoka, nikaweze kushiriki na Mungu. Pia mimi naenda kanisa. Na pia mimi nimewekwa kukuwa kiongozi wa Sunday school. So siku hizi naendaga church. Sikuwa naenda church, but sahii naenda church. Na bado nasikia nikiweza pata pesa, naeza enda kutoa madada zangu kule na nikaweze kukaa nao, nikaweze kutengeneza nyumba yangu na tukaweze kukaa nao.
Nini hiki ushawahi tamani kufanya maishani? Ikiwa labda mtu atakubariki na kiasi fulani cha pesa, nini hiki ambacho utafanyia?
Mimi kitu ile ninatamani, yaani tukuwe na boma yetu pale, yaani hatutarudi kusumbuliwa, ama unakuta tunaambiwa hatujalipa pesa za nyumba, tunafukuzwa.
Nataka uanze tena mimi, kitu naweza tamani.
Mimi kitu ile naeza tamani, mwenye ako na uwezo ya kuweza kunisaidia, nikaweze kutoa sister zangu pale Children's Home na tukaweza kuundiwa nyumba yetu, Mimi na dada zangu tukaweze kukaa pamoja nao, kwa kuwa mi naumia peke yangu, dada zangu wakiwa children's home. Mi nateseka na nakaaga hivi chini nikiomba tu one day one time nikuje kupatana na my mom. Yaani tu nimuone hivi nisikie nimeridhika kwa kuwa niko na uchungu. Na mi naeza ambia vijana, na si vijana peke yao, kila mtu. Moto ya jela hakuna mwenye anajuaga nani aliwashaga moto. Na ile moto haizimagi, inaongezeagwa tu kuni, inaongezewa kuni, inaongezewa kuni. Sa inashindaga ikiwaka aje, ikiwaka hivi. Na ikiwaka hivi, haiwaki hivo ati ikae hivo. Inawaka hapo ndio ipikie watu. Usitamani kufika pale. Usitamani. Usitamani ujikute ni wewe uko pale jikoni ni wewe unakarangiwa. Kama mi ambavyo niliweza kukarangiwa. Mi naeza omba, kama uko na masikio na kama uko na macho. Macho ni ya kujionea na masikio ni ya kusikia. Na usikuwe na mkono, usikuwe na mkono refu.
Wewe unafanya nini?
Usikuwe na mkono refu ya kutangatanga kila kitu. Na naeza waambia mjiangalie sana. Ukiona msichana amevaa miniskirt, uone ati vile ako mrembo, chunga, nitakuambia chunga. Kule kuna wale wamefungwa maisha. Mimi kaa si maombi, maombi ile nilikuwa naomba kila siku, kaa si maombi, singekuwa pahali hapa sahii niko. Ni hayo tu.
Labda kwa yule ambaye angependa kuzungumza na wewe, labda namba ya simu unaweza ukasema.
Nambari yangu ya simu ni 07 40 81 12 90.
Okay.
07 kwa mwenye hajashika, 07 40 8 1 1 2 9 0.
Okay. Sasa hivi unafanya nini? Uko na kibarua?
Sai bado naingiaga kule lake, ninatega. Nikipata kitu Friday naenda natembelea sister yangu, sister zangu wote wawili, kaa ni nguo nawapelekea.
Okay.
Na kaa ni kitu yote, sababu pale sabuni wanahitajiki sabuni, slippers, nguo ya kuvaa na bado pia pocket money. Nakuta wiki moja najikuta nimesave 300 na sister zangu ni wawili, nawachia kila mtu wanchwani wanchwani. Nisiache moja ati na 100, mwingine nimwache na 200. Kuna ule mwenye atasikia vibaya na kuna mwenye ataona unampenda zaidi kuliko huyu mwingine. So mi nang'ang'ana tu sana sana sana. Mwenye ako na uwezo mi naomba tu anisaidie.
So asante sana Joseph kwa story yako ya imekuwa story ndefu, lakini nimegundua kwamba imekuwa story yenye mafunzo mengi sana. So kwa yule ambaye amesikia hii story, najua imempa some lessons, imempa some teachings, na pia kuna some lessons ambazo umeweza kuambia wale ambao wanakutazama kuhusu jela. So kwa yule ambaye ameguswa mahali, basi ataweza kukufikia kwenye hiyo namba ya simu ambayo umeweza kuacha hapo, na pia tutaweza kuiandika hapa chini ili yule ambaye hataweza kutazama hadi hapo aweze kuipiga na amweze kuwasiliana naye. Asante sana Joseph kwa hiyo story.
Asante.
Ah, okay.